Naam, wadau inakuaje? Natumai mpo freshi barida. Karibu katika episode nyingine ya hashtag haijakaa sawa. Wasemao sema ishi uyaone, dunia ina mengi. Leo nawapeleka hadi +255 nchi jirani ya Tanzania, ambapo binti mmoja kwa jina Tiffah amewacha halaiki ya watu vinywa wazi kwa kusema kuwa amefuga nyoka wa ajabu ambaye anamtamkia maneno fulani ili apate pesa. Mrembo huyo alifanya mahojiano na mwanahabari wa Bongo Touch na kumuonesha nyoka huyo ambaye alisema si wa kawaida. Tiffah anadai hapo awali alipitia maisha magumu ya kichochole, yaani angeweza kupata vyakula, mavazi na makazi bora. Na cha kumliza zaidi ni kuwa alimpoteza mpendwa wake kwa kukosa hela za kumtibu. Kutokana na visa hivi vya kichochole, aliapa kupata hela kwa njia yote ile. Mwanadada huyo anadai rafiki wake wa karibu aliyesoma naye shule ya msingi ndiye aliyempeleka kwa mtaalamu aliyempa nyoka huyo wa ajabu. Hata hivyo, mrembo huyo alisema kuwa kuna kiwango cha pesa ambacho amewekewa, akitamka maneno fulani ambayo aliweka iwe siri kwa nyoka huyo atazipata pesa hizo. Kulingana Tiffah, pesa hizo ni za kuponda raha na matumizi ya kifamilia. Masharti yaliyopewa Tiffah ni kuwa anapaswa kulala na nyoka huyo kwa godoro sakafuni, na pia cha kuajabisha zaidi ni kuwa nyoka huyo hali chochote. Na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha sana.